Bana, mambo vipi watazamaji wa Foxe TV? Kwa mara nyingine tena tunaletea exclusive interview kama ilivyokuwa kawaida. Full tank hatumchoki. Achoshi kwanza.
Eh.
Kama kawaida leo katuletea vitu vipya mnaweza mkaviona hapa.
Ndio.
Atatuambia kwa nini amefanya hivyo vitu ndani ya 2021 kuna vitu vingi sana vimebadilika sana.
2021.
Bana, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Kwema.
Ah, kwema kabisa.
Naona umetulia kizazi sana maeneo yako kujidai kama kawaida yako.
Haya ndo maeneo ya omo bwana. Si unajua muda mwingine sometimes nakula upepo. Yaani hutaki maneno maneno na majirani. Na sisi watu wa kuonekana onekana kila wakati kwenye TV, wa mara nyingi kuna kuwa na wale watu ambao wanatengeneza jiras, kuna watu wengine wanafurahia jambo lako unalolifanya. Kwa hiyo muda mwingine unaamua tu kama hivi weekend unakuja unatulia kama hapo unakula upepo, unasikilizia tu matokeo ya corona, kwa sababu corona ndio imekabili sasa hivi, si unajua?
Okay, sasa kama ulivyosema hapo kwamba masuala ya corona nini yametabiri sasa hivi mambo mengi mengi sana kuhusiana na swala la corona, na mikusanyiko kabisa, corona haitakiwi kabisa. Sehemu kama hizi za kujidai didai baa nini, lakini wewe kwako ndo sehemu zako zenyewe sasa. Wewe unasemaje unajikabili na mambo ya corona?
Yaani mimi siwezi kuja baa bila kujifukiza. Na hapa kwenye yani hata kama mbwa ananilamba anakutana na ladha ya ndimu.
Wacha wewe.
Mimi najipaka ndimu mwili mzima afu najifukiza. Yaani niko vizuri kwa kifupi. Huwa napakaza ndimu sehemu zote. Hakuna sehemu ambayo sipaki mimi. Sehemu zote napaka ndimu. Sehemu zote unazozijua wewe mimi napaka ndimu. Alafu najifukiza. Kwa sababu wakati wa kujifukiza si unajifukiza bila nguo. Yaani unakuwa kama kuku kanyonyolewa. Kwa hiyo hata ndimu unajipaka tu mwili mzima. Kwa hiyo niko vizuri, sina corona mimi, niko vizuri.
Okay, ndani ya 2020 tuliona mambo mengi sana umefanya movie kibao kibao, series umeshirikishwa kwenye movie, kwenye nyimbo kadhaa, umeact mule. Ndani ya 2021 kuna vitu vipi ambavyo umekuja kuvifanya? Tunakuja sana swala la tattoo. Kwa nini umeamua kuchora tattoo?
Tattoo hizi bwana, unajua tattoo, unajua mimi nabadilika badilika kama kinyonga. Umeelewa? Kwa hiyo na kazi kama tatu nne hivi ambazo zinakuja inabidi nibadilike. Kwa sababu mwaka jana nilikuwa na shoot bila tattoo. Kwa hiyo lazima nibadilike. Yaani kuna style fulani hivi lazima nibadilike. Yaani mtazamaji anakuwa hakuchoki. Umeelewa? Yaani mimi ni mtu wa movie lakini sio bongo movie. Kusema bongo movie niko kwenye bongo movie, ni mtu wa movie. Lakini mimi nabadilika badilika yani, umeelewa? Yaani siko sehemu moja tu nikaganda na ganda tu. Mimi ni mtu wa movie lakini ninabadilika badilika kama kinyonga. Ndio maana unakuta sichuji, niko vizuri tu mimi yani. Umeelewa? Yaani mimi niko vizuri kiukweli.
Kwa hiyo umeshafuatilia maana ya tattoo kwamba yes, sasa hivi nimeamua nachora tattoo, lakini hii tattoo itakuwa inamaanisha kitu fulani kitu fulani fulani.
Yaani umeona kama tattoo zangu hizi. Kuna hii hapa hii. Hili ni gitaa. Unajua mimi napenda sana music, napenda sana wasanii wa Bongo Flava, ni wanangu. Na naamini hata leo hii nikisema nakufa, yani marafiki zangu wengi sana wasanii wa Bongo Flava, kina Lava Lava, kina nani hawa, kina Jinako. Yani wapo wengi, kila ninayemsupport basi atakuja kunisupport ninachokitaka mimi. Kina Cholo Mwamba, yani wako wengi tu. Umeelewa? Na huu msikano mzima kaushika Kala Jeremiah, kwa sababu Kala Jeremiah yuko mbele, wale wako nyuma wote. Nimeshanisoma hapo kina Bright. Yani wako wengi sana. Ndio maana kila mwaka unapofunguka, yani mimi ndo king of the video. Umeelewa? Na ukiona hivi uje kuna tukio limeshafanyika na kuna matukio yanakuja. Yani iko vizuri sana kiukweli.
Okay, kuna tattoo hapo umechora ya kinanda, na kuna Latino, alafu kuna nini tena?
Hii Latino hii inamwakilisha mwanangu nani? Walatino wanapiga sana mashine. Unajua hata mimi napiga sana mashine.
Mashine ngumi eh?
Yani mimi napiga sana mashine, niko vizuri. Na nikikupiga mimi wewe, yani Israeli akikutana na wewe anakwambia nenda moja kwa moja mpaka kwa Mungu. Silembi mimi nishampiga mtu akabonyea, afu akageuka namna akaiona moncholi ile pale, kumbe yuko grocery. Pharmacy ala nini? Niko vizuri.
Mkono mzito sana.
Mkono wangu mimi mzito umekaa kama nani? Nyama ya upaja. Umeelewa? Nyama ya upaja ni nzito sana, ina kilo kadhaa. Kwa hiyo ukipiga namna mshindo unapiga mshindo kweli kweli yani. Nishampiga gadi marehemu akabonyea. Pharmacy ala niko vizuri.
Kwa hiyo yaani unapiga hadi maiti na unachomaanisha.
Siamiwa silembi. Katika maisha yangu mimi nilishai kupata dhoruba. Sawa, nikaingia hadi monchwali. Nikazinduka. Kwa hiyo nilipozinduka moja kwa moja ndio leo hii niko Uswahilini. Ndio maana mimi sirogeki.
Mimi sirogeki. Yaani niko vile vile sirogeki. Mimi sirogi wala sirogeki. Niko vile vile.
Hiyo ndo maana ya Latino, sio?
Ndio ndo maana Latino hiyo.
Alafu tunaona hapa kuna mkono hapa juu hapa umeandika Big Shark.
Big Shark. Yaani shark kwanza unajua maana shark wewe?
Inamaanisha nini?
Shark unajua maana yake?
Ni samaki fulani hivi mkubwa.
Samaki eh? Ndo mimi sasa, yani mimi ndo samaki wa mwisho baharini, achana na nyangumi. Mimi ndo Big Shark. Yaani mimi nakula mpaka vile vidagaa dagaa vile. Nikikutana na vidagaa vile mara nyingi havisagiki tumboni na viachia tu nyuma vinaendelea kuishi. Ila wale wakubwa wanaoza tumboni. Umeelewa? Mimi shakula nyangumi kama wawili baharini. Niko vizuri na nina uwezo vile vile hata ile MV Bukoba ile kama mimi wangenikodi kipindi cha nyuma ningeenda kuivuta ningeitoa mimi, watu wangefurahi kweli kweli. Ila nimeogopa tu kujitoa mbele mbele kwa sababu sengine wangeniua watu kwa chuki zao wenyewe.
Okay, hayo ni majina ambayo labda umeamua tu kujiweka, kujiita, au ni majina ambayo watu wanakuita ukaamua basi ngoja niweke katika mwili wangu?
Nimependa tu, ni pendekezo langu tu. Unajua kuna muda mwingine ukiamua kulia sio lazima uwe umepigwa au una msiba. Unaamua tu kulia. Mimi mbona namkaga nyumbani sengine naweza kakaa nikapiga kelele zangu. Nimeamua kama nimefungulia sabufa si redio yangu, mdomo wangu mwenyewe. Mdomo wangu kama sabufa. Mimi maamuzi yangu mwenyewe naweza nikakaa kibarazani nalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi simwogopage mtu kwa sababu silipii leseni kelele.
Okay.
Leseni hazilipiwi kelele. Zingekuwa zinalipiwa kelele, nani leseni zingekuwa zinalipiwa nani kelele zingekuwa zinalipiwa leseni. Haki ya Mungu nakwambia kwenye misiba watu wangekuwa wanalia kimya kimya kama wadudu hivi au kama mtu kakalia mwiba unasema lakini mimi nalia kwelikweli silembi.
Okay, Full Tank, umechora tattoo na vitu vingine ambavyo unaweza kuvifanya kwa ajili ya sanaa yako. Tunaona wasanii wengi ambao wanafanya hivi vitu, mwisho wa siku wanatoboa hereni, wanatoboa sikio, pua, nini. Vipi wewe hivyo vitu unaweza kuja kuvifanya katikati hapo?
Yani huo mpango sasa, unajua ukishafikia hatua ya kutoboa masikio unaweza ukasikia watu wanakuita Juma Lokole, Juma Lokole. Hasa mambo mimi sipendi. Mimi sio Juma Lokole. Umeelewa? Yaani ukimwona mwanaume anatoboa masikio, anavaa sijui nini, kuna uendelevu ambao upo. Kama alianza basi kuna uendelevu ambao atakuja kuuanza. Na maana ya eleni watu hawaelewi. Eleni ina kauli mbili Marekani, au sio bwana? Mtu mweupe eleni anatoboa sikio la kulia. Sikio la kulia ujue. Mzungu. Black America anatoboa sikio. Ule ni utambulisho wa wenzetu kule. Alafu ukimwona mtu katoboa pini hapa ndo yale mambo Chidi Benz mwisho siku akamwonaga kama shoga. Yaani unatoboa hapa, unapotoboa hapa unamaanisha kwamba we ni mtu wa aina gani. Umeelewa? Lakini wewe unatoboa hapa unahangaika hangaika tu uswahilini muda wote, unaweza hata ukalogeka kirahisi rahisi. Hizo za kuigaiga sometimes ndo hiki, yani kitanzania zaidi unaonekana kama wewe shoga tu. Mimi siwezi kusina mapigo ya design hiyo. Mapigo haya yanakwenda kwenye kufanya jambo, labda na tufanye kitu kimoja, naigiza au naimba. Ndio maana hata kule Ulaya ukiona kina Puff Daddy, kina Puff Daddy jinsi mazingira yao yalivyo, unamkuta anavaa madundo nini, anavaa manamba namba, lakini akiwa sehemu zake za heshima ana eleni, katoa, ana cheni tu, ana suti kavaa, kapendeza, maisha yanaenda. Ndio inavyokuwa.
Kwa statement yako ambayo unavyosema, kwa hiyo tutegemee Full Tank kumuona kwenye movie amevaa hereni, ametoboa pini nini na vitu vingine.
Yani labda adui, nitakuwa adui kuu, lakini siwezi kutoboa eleni. Yaani siwezi kutoboa sikio bila sababu. Ndio mazingira yangu yalivyo.
Na kwa nini Juma Lokole umemtaja katika hiyo situation ambayo wewe unaielezea sasa hivi?
Mwanaume ukishakuwa mbea mbea kuna ulakini. Sasa Juma Lokole mbea mbea. Sasa unaona hata kule alienda kwa yule mzee kule babake Diamond akamfukuza. Kwa sababu yeye mbea, mbea mbea. Juma Lokole kakaa kiumbea umbea. Alafu huwezi kuishi na mwanaume anakaa kama chawa chawa hivi. Inakuwa so issue. Kazi zake mjini hazijulikani, ndio hao wanaoingia kwenye movie wanatuharibia sisi hadi mamovie. Maana leo akishindwa huku utasikia na yeye mwigizaji. Sasa na mimi nishasema kabisa kwenye movie ambayo nitakayoiandaa mimi, nikikutana na mtu ambaye ana maadili mengine yasiokuwa na msingi, kwanza naamua kumkili mimi mwenyewe kabla ya serikali. Haki ya Mungu mimi nakwambia, nikimgundua tu msanii mwenzangu ambaye anashoot movie yangu mimi, alafu yeye mwenyewe mambo yake sio mazuri, na kuua.
Okay, umezungumza kwenye swala la uchawa. Tunaona kabisa watu wengi ambao wanapata mafanikio kidogo wanasema lazima uwe na chawa kidogo, unamgandaganda imradi kidogo nawe upate mafanikio ambayo yupo nyuma ya yule ambao wewe unakuwa unamfanyia uchawa.
Yeah.
Vipi wewe kwenye kazi zako, hayupo mtu ambaye unaweza ukasema unamganda kwa ajili ya kupata faida fulani kama chawa?
Mimi sina kumganda kwa sababu unajua chawa kwanza inafika hatua anazimaga mpaka mashati. Sasa mimi nikijipendekeza kwa Diamond nikimwambia nizime shati, shati lake linanitosha mimi. Mimi labda niwe chawa nani Peter Msechu, Bigi Matofola. Sasa Bigi Matofola mwenyewe utamfanyia uchawa upi? Wakati yeye mwenyewe gari lake analotembelea linaweza katembelea gari ile wiki tatu hajawahi kulingiza hata kawosh. Atakulipa nini wewe? Kaa ufikirie. Yule Peter Msechu ndio vile familia inamtegemea, ndio maana anaenda kulialia kule mpaka BSS, anakwenda anapiga piga makelele apate riziki watu waishi. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa sababu sisi wasanii ukiangalia maisha yetu jinsi yalivyo, round yetu imekaa kama round about. Round about wanapita watu wengi pale, kuna Wagogo, kuna Masai, kuna Wadengereko. Kwa mimi siwezi kuishi kama chawa. Yale mambo kusema eti na mimi leo nimekuwa chawa, Bigi Matofola kanunulia penseli nimpelekee mwanangu akaandike darasani. Sina hiyo mimi, sina hiyo, sina hiyo. Mimi najitegemea, mimi mwanaume nilokamilika, afu niko vizuri. Kwa sababu na uhakika kama ingekuwa miaka ya nyuma enzi za Nyerere, mimi ningeshiriki hata vita vya Tanzania na Uganda kwa sababu nina hasira muda wote.
Big Shark.
Big Shark yani. Big Shark yani.
Okay, Big Shark au Full Tank kwa kama kawaida jinsi walivyokuzoea.
Au papa mkubwa, papa mkubwa.
Papa mkubwa, tuzungumze kwa Kiswahili papa mkubwa.
Papa mkubwa.
Okay. Umezungumza kwenye swala la uchawa. Hapo hapo nikuulize kitu kimoja labda. Akitokea mtu sasa. Sawa. Anakumanage. Anakumanage, yani kama management fulani imetokea bwana, Big Shark Full Tank.
Management.
Bwana, mimi nataka uwe kama chawa hivi.
Ndio.
Utakataa? Au una neno gani la kwa watu ambao wana act kama chawa?
Haina tegemea. Unajua sasa hivi Uber una akili nyingi sana. Sasa hivi Uber una request mpaka majeneza. Ukitaka kuzikwa sasa hivi uende kwa fundi kapenta ukaanza kujidesign, una request tu size yako, upana marehemu upana ngapi, ta ta ta. Sijui urefu ngapi, ta ta. Jeneza linakuja kama majeneza ya Kiislamu yani. Linakuja pap, unaingizwa, ukishaingizwa unatiwa mule, ukishatiwa mule unapelekwa. Kwa hiyo ukishapelekwa kule maisha yameenda. Ukirudi tu unasikia gharama zake, maziko kwenda na kurudi shilingi 30,000 unalipia. Sasa hivi mambo kutafuta jeneza kumjengea mtu sijui jeneza hilo. Mimi mwenyewe na uhakika sasa hivi sina wasiwasi. Jeneza nalo kama sija request Uber nitakwenda ku request Bolt. Sasa hivi wana request mpaka majeneza. Yani wako vizuri sana, ndio maana unakuta sasa hivi watu wanapika vitumbua wanakuambia delivery mpaka home shilingi 2,000 vitumbua vitano. Kwa hiyo safi tu. Yani ndio maisha yalivyo.
Okay, una neno gani la kumwambia kama msanii kama Baba Levo? Yeye anakuambia kabisa mimi Diamond kwangu ni chawa. Yaani mimi ni chawa wa Diamond. Akifa Diamond mimi basi na mimi nakufa. Wewe kwako una neno gani kwa hao watu wanaojiita machawa chawa kwa ajili ya kupata mafanikio fulani kwa kutumia mtu fulani?
Yaani hayo maneno wanaongea watu, ushanielewa? Hayo ni maneno tu watu wanaongea. Kwa sababu gani? Ni ngumu sana bwana. Mimi sina cha kuzungumza. Kama kaamua yeye sawa, huwezi jua yeye na yule jamaa wako vipi. Siwezi kuelewa. Labda na yeye yuko kwenye familia ya Mzee Nyange. Labda yuko kwenye familia ya Mzee Nyange.
Okay, Full Tank. Tattoo yako ya uliokuja nayo sasa hivi, umeamua mwili wako uchole chole tattoo za kutisha tisha nini, mtu akikuona hivi mwenyewe anasema yes, yule kule Full Tank.
Ndio.
Umetumia gharama ngapi? Shilingi ngapi?
Yaani mimi kuchora hizi zote hizi. Yaani hizi kwa sababu kanchora mwanangu mimi nimetumia 300,000 tu. Umeelewa? Kwa sababu hii ni rangi ambayo inakaa miezi 6. Na nikiamua kuifuta sasa hivi naifuta. Umeelewa? Yaani nimetumia 600,000 kutumia kuchora hii. Na anayechora vitu hivi ni mtu wangu wa karibu sana. Ni mshikaji wangu wa karibu sana. Anaviweza hivi vitu. Kwa hiyo hata watu kama wanaangalia Foxe TV sasa hivi wakiwa wanahitaji vitu hivi, wakikuangalia pale kwenye online wakishakutumia message, ukimkuta fancy kakutumia message anaomba jambo hili, msupport tu, mpe namba yangu, atafika eneo husika, atachorwa naye.
Kwa shilingi ngapi umesema? 300,000.
600,000, lakini kwa tutaangalia anataka picha gani zaidi.
600,000.
Kuna mwingine anaweza kaja akaniambia mchore marehemu bibi yangu. Umeelewa? Kwa hiyo bibi tunamfikiria, bibi yako wewe amekufa toka mwaka 60, wewe mwenyewe umjui. Tunakucholea hata nyau. Pale tunakuwekea kwa 200,000, tunakuwekea unaondoka. Maisha yanaenda. Sasa kuna nini sasa unadhania? Ndio maisha yetu yalivyo. Sisi wenyewe tunaganga ganga hivyo hivyo tunaishi.
Okay, Full Tank. Wadau wa kupenda tattoo nadhani watakuwa wameelewa na wanajua kitu gani ambacho unakifanya. Wengi huwa walikuwa wanachukulia yani swala la tattoo ni swala ambalo lipo nyuma la maadili ya Kitanzania. Vipi upande wako mpaka umechukua hii situation ya kujichora tattoo? Vipi upande wa familia? Wanazungumzaje hii hatua uliochukua wewe?
Mimi babangu alishafariki, mamangu alishafariki. Babangu alikuwa ananisupport sana kwenye sanaa. Alikuwa anajua mwanangu huyu bwana hata afanye nini, hata aende jela, awe mloo wa chakula, hawezi kuolewa. Yaani mimi niko vizuri sana mwanangu. Yaani upande huo kwenye familia yangu niko vizuri sana. Na hapa bado ujue. Hapa bado, kwa sababu kuna siku utakuja kufanya interview na mimi nimevaa boxer tu. Alafu nimejichora mwili mzima. Yaani naoga nikiingia baharini mule bila hata zile gadi za kuogelea zile. Yaani hata papa mwenyewe anajua huyu mwenzangu, huyu mwenzangu. Huyu mwenzangu. Wewe unafahamu siala. Alafu sasa mimi huwa bichi nikiendaga siogagi na nguo. Naogaga bila nguo. Yaani furaha yangu mimi nikisema bwana leo naenda kuoga bichi, naoga bila nguo, siogi na boxer wala bila nguo. Yaani si furaha yangu, si nimeamua bichi. Unajua bichi kuna staili za kila aina. Sasa kama mwanamke anavaa chupi na kisidilia, wewe ya nini uvae bukta sasa? Sinabidi uoge bila nguo. Mimi naoga bila nguo mwenzo bichi. Mimi nishaoga sana Coco Beach bila nguo pale. Hata kwenye maswimming pool, wengi kwenye maswimming pool wanajua kabisa mimi huwa naogeleaga bila nguo. Bila nguo mimi naogeleaga.
Okay, full tank. Kwenye swala la Bongo Movie, kwenye swala ambalo unalifanya la comedy, sasa hivi tunaona kabisa kuna mtu ambaye anaitwa Mkojani. Nadhani wewe mwenyewe unamfahamu. Ni msanii ambaye amekuja kwa kasi sana sasa hivi kwenye masuala ya uchekeshaji. Ni watu ambao wanampenda sana. Vipi wewe mtazamo wako kwa vitu anavyofanya? Anafananishwa sasa hivi na Mzee Majuto. Ni kweli unaweza kusema hilo kitu?
Hizo story tu bwana. Hizo babu story tu bwana. Unajua kuna wasanii wa Mbagala na kuna wasanii ambao mtu anaweza kakaa. Kuna wasanii wa Mbagala, kuna wasanii wa Tandale, kuna wasanii wa Kigogo Luwanga na kuna wasanii wa Masaki. Yaani bosi mwenye akili zake, mwenye masters, amerudi kazini, anafungulia TV, anaangalia kitu gani kinafanyika kizuri. Lakini umchukulie mtu kaenda chooni, kaingia na kopo katoka, kaingia huku katoka, kakaa huku katoka, basi ujue yeye amekula. Yaani sisi tuko tofauti sana. Ndio maana sisi uchekeshaji wetu usitumie tu maneno, mwili wako unatakiwa umaintain. Lakini kwa kifupi ni nampongeza, anafanya vizuri kwa sababu Mbagala wanamuelewa, Gongo la Mboto wanamuelewa, Kisarawe wanamuelewa, si wapi wanamuelewa, umeelewa? Lakini huwezi kusema kwamba unajua sisi hatufiki mbali. Soko la Kariakoo usifikirie linafika mbali. Hata movie zetu zikikaa kwenye TV zinaonekana ni chafu. Kama sisi tunavokaa kuangalia movie zingine ambazo hazina picha, hazina mbele wala nyuma, za Kinigeria za nini tunazitoa. Lakini movie ikiwa nzuri sana unaiangalia. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wafate staili za Nyala. Yaani Nyala ndo kila kitu. Yaani Nyala ndo baba yao. Na Nyala na kuna Nyala imetoka, afu kuna nyingine inakuja, afu kuna nyingine inakuja. Yaani mimi na sinema kama 7 na nimeshapata mialiko nchi karibia 5. Ila kwa sababu ya corona ndo maana kidogo, lakini tumepata mialiko nchi 5. Na mimi binafsi nimeshapata na fursa kubwa ambayo sasa hivi iko juu ya meza. Naweza nikaondoka muda wote kwenda kufanya sinema South Africa kwa sababu kule kuna vitu ambavyo vya kujisogeza mbele zaidi yani. Unajua kitu kama hicho. Tofauti na hapa. Hapa mimi sitaki umaarufu, umaarufu huo ulishapitwa na wakati. Kariakoo nimebandikwa sana. Nimebandikwa sana Kariakoo. Yaani mimi ndo kibonge mtukutu. Unaelewa? Yaani mimi ndo baba lao. Na mpaka leo hii nina 20 years. Sasa hao waliokuwepo sasa hivi wasubirie wanaweza kufika 20 years.
Okay, umejibu vizuri, lakini katika situation ambayo inaendelea kidogo sasa hivi, bwana Mkojani nikamnukuu kidogo sehemu moja akasema, kusema kweli anafananishwa yeye anavyojibu kwamba kusema kweli anafananishwa na marehemu Mzee Majuto. Sawa, na ameifanya tasnia ya comedy kurudi tena hewani na Bongo Movie kurudi tena, yeye ndo ameifanya hiyo irudi. Lakini kwa mtazamo wako unasema yeye ni msanii ambaye ni wa Mbagala, Vingunguti na Buguruni labda huko tuseme. Lakini akaulizwa kwenye swala moja la kimataifa, Bongo Movie kwenda kimataifa zaidi kidogo au comedy kwenda kimataifa. Lakini pia akasema kwamba mapromota bado kidogo wapo chini, matajiri wa kumanage comedy Bongo Movie wapo chini, hawapo. Vipi kwa upande wako wewe, hili swala unalipokeleaje?
Unajua nini? Unaweza kuongea mdomo ujifurahishi. Kariakoo usifikiri Kariakoo ufanye movie uende Kariakoo ufike Ulaya. Hasa promoter nani? Kama uonyeshe juhudi. Kuna mchezaji anaweza kasajiliwa timu ya taifa kama hajui kucheza mpira? Maisha tu mwanangu. Kwanza wasanii wengi hawajasoma. Umenisoma kitu kama hicho? Wengi hawajasoma. Hujui Kifaransa wala hujui Kiingereza. Sasa wewe unategemea nini kwa kweli? Wakati mnapelekwa shule unaambiwa kuna somo la Kifaransa.
Unasema kwa nini naongea lugha ile inafanana na lugha ya bibi kijijini? Leo hii watu wanaikumbuka. Ndio maana unakuta movie zimeshuka Bongo kulingana na elimu. Umeelewa? Mwisho wa siku tunaamua sasa tuzunguke kwenye vilinge, tugonge gonge ili watu watufahamu zaidi. Sisi hatuishi hivyo. Lakini mtu mwenye kujielewa anajua mimi nikishafanya sinema ya kwanza, nikishafanya sinema ya pili, soko langu liko nje, soko liko nje, soko liko nje. Ina maana ni mtu anapigiwa kula. Wenzetu wanapiga kula, unaitwa unaenda unafanya interview. Unaona Mrisho Ngassa akarudishwa kutoka Uingereza kwa sababu kashindwa kumaliza kuku. Yaani kuku mzima akashindwa kumaliza. Sawa, huku Tanzania anakimbia kweli kweli kama mbwa wa polisi. Hata mbwa wa polisi anasubiri. Lakini karudishwa Tanzania kwa sababu kashindwa kula. Sasa hata Ulaya kule unaweza ukabebwa ukapelekwa, lakini ukashindwa kula, ukarudi Tanzania, ukashindwa kufanya movie kwa sababu ya kula. Umeelewa? Kwa mazingira ndo yanakuwa kama hayo kiukweli yani.
Okay. Umezungumza kiupana na Watanzania nadhani watakuwa wameelewa zaidi kutokana na hiyo situation ambayo inaendelea sasa hivi kwenye tasnia ya Bongo Movie.
Yeah.
Na pia umezungumza katika upande wa lifestyle yako pia. Tumeona muonekano wako mpya sasa hivi. Una neno gani la mwisho la kuambia watazamaji sasa hivi?
Sasa hivi ukitaka kujinyonga usitumie kamba. Misumeno ipo tu. Yaani unakufa na maumivu. Umeelewa? Yaani ukitaka kujinyonga sasa hivi usitumie kamba. Unajinyonga kwa msumeno ili upate maumivu. Na yale maumivu unayoyapata yale ina maana ukienda mbinguni, na kule mbinguni ninavyoambiwa mimi kwanza kitu cha kwanza. Kule mbinguni kule kwanza, kule mbinguni kule hakuna nini kule, hakuna nini kule mbinguni. Kule mbinguni hakuna kununua redio, mziki bure, nguo bure, kila kitu bure, yani shafu bure, yani kila kitu bure kule. Umeona? Alafu mbinguni watu kule ukifika mbinguni unatembea bila nguo. Watu hawavai nguo. Yaani cha kuambia ni hicho tu cha kwanza.
Lakini wafe kwa maumivu.
Wafe kwa maumivu. Ili akienda mbinguni awe na adabu. Hayo ndo maisha.
Okay. Nadhani tutakuwa tumemwelewa sana vizuri Full Tank, kaongea vitu vingi sana, kafunguka. Usiache kusubscribe hapo, kulike na kucomment ili mambo mengine yaende mbele. Au vipi?
Yeah.
Thank you, one love.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.